Zinateswa na kitu kimoja kinachoitwa madhabahu. Tena madhabahu za wakale. Narudia tena, familia nyingi za kanda hii ya kaskazini Moshi zinateswa na kitu kinachoitwa madhabahu za wakale. Kule ambapo ulikuwa tunatoaga sadaka za mbuzi na kondoo, tunachinja, tunamwaga damu. Na kibaya zaidi kwamba watu wa huko ambao mimi najua, yule mbuzi kabla hajachinjwa anawekewa mikono, wanazungumza maneno kwamba mimi ni mtu fulani na familia fulani. Remember, kinachotutesa sisi ni uhai ulioko ndani ya yule kondoo. Yule kondoo amebeba damu, mwanadamu ana damu, na ile damu ina uwezo wa kuzungumza. Damu ndio uhai. Kwa unapozungumza yale maneno, yale maneno yanaingia ndani ya ile damu, na unaposhiriki yanakuja kwenye damu. So yana kitu kinachoitwa limitations. Unapokunywa ile damu, yale maneno yanaongea ndani yako, kwa sababu ni uhai. You supposed to know that. Ni uhai. Ndio maana ile mizimu ina uwezo wa kusema mimi namjua huyu, nilikabidhiwa kwa uhalali kwa sababu ya sadaka na ibada iliyofanyika miaka kadhaa kabla hujazaliwa. Chochote kitakachozaliwa kwa yule mtu, ule mzimu uliofanywa ibada na kupewa damu, una uhalali wa kukumiliki. Uwe umeokoka au hujaokoka. I want to tell you, mzimu sio pepo, ni spirit, Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwaka fulani nikawa niko kwenye maombi, namuuliza Mungu, kwa nini kila mwezi wa 4 na mwezi wa 9 mimi sina fedha? Naishi maisha ya ajabu sana. Why maisha yangu kila mwezi fulani ndani ya mwaka nakutana na hii changamoto, tatizo ni nini? Nikaamua kuingia kwenye prayer. Ile prayer ilikuwa zaidi ya mfungo wa siku 60. Namuuliza Mungu, hii kitu ni kitu gani? Nakuja kugundua kwamba kuna mtu mahali fulani huwa anafanyaga ibada kila huo mwezi ukifika, hiyo miezi ikifika, yuko bize kila mwaka kwa siku zake zote ambazo ameishi duniani. Yuko bize na kitu fulani ambaye siwezi kusema maana yuko. Anyway, tuachane na mambo. Bwana asifiwe sana. Yuko bize mahali anataja majina ya watu fulani kwenye familia. Anasema kwa kama hivi hiki tunavyofanya na maisha yao yako hivi, no one atakayeendelea. Yaani anatamka kila kitu anachoweza kutamka. Kila mwezi wa 4 na mwezi wa 9, na huo mwezi utapauka, jua lile linavyowaka unaliona liko hapa. Na umeokoka. I want to tell you kitu nilifanya kitu gani? Hiyo ndo nzuri. Niliamua kujitenga kutoka kwenye madhabahu ya ukoo wangu. Nikasema kuanzia leo katika ulimwengu wa roho, damu yangu sio damu ya ukoo fulani, ni ya ukoo wa Yesu. From today hamtanisoma kwenye rada zenu. Ninakata chain kati yangu mimi na kizazi kijacho kuanzia leo, kwa sababu tumepewa damu ya Kristo kwenye madhabahu inayofanya upatanisho wa nafsi zetu. Na damu hii ni damu ya agano, na iliyonifunga ni damu ya agano, kwa sababu damu ya Yesu ni bora zaidi, iliyotolewa mara moja tu kwa ukombozi wa milele. Nami na declare and decree ukombozi wa milele kwenye maisha yetu. From there, siye kuona kitu tena. Wangapi leo hii mko hapa? Mnajua kwa nini mlikuwa mnafanya mambo na hujawahi kuomba hii prayer, na leo unahangaika kwenye uchumi. Ngoja niwaambieni kitu, agano lina tabia yake. Narudia tena, agano linapofanyika mahali linakuwa na tabia yake na mfumo na maisha. Kwa hiyo ile spirit ikija kwenu inakujaga na mfumo na maisha na tabia. Kwa unaweza kushangaa familia hii inakufa na ukimwi tu, familia hii inakufa na kansa tu. Ilitokana na nini? Agano lililofanyika mahali miaka hiyo, na zile roho zina uwezo wa kuproduce chochote zinazotaka. Kwa ukiona hamuolewi, kuna mahali kuna chanzo. Na ile roho hata kama hawakusema kwamba kuanzia leo hatutaolewa kwenye mji, Ile spirit ikija inakuja na tabia. Kwani hujawahi kuona jamani familia fulani zinakataliwa kuoa mahali fulani? Unaambiwa huku kunuko dule. Huku kwetu hatuoi kwa watu fulani. Kwa nini? Wale watu, ile sio nyumba nzuri ya kuoa kwa sababu hizi na hizi na hizi. Na kizazi cha sasa hivi ambacho hakielewi kwa habari ya mambo yaliyopita. Wao wanachojua ni upendo. Mzazi ukisema hapana, anaweza akakunyalulia panga. Kwa sababu haelewi. Anachojua ni ameshapenda. Ukimwambia mwanangu hichi kitu, atakuja kukuelewa baada ya kuingia kwenye ndoa na akaanza kuona makwarukwaru na mapicha picha. Yule alikuwa anamuona sweet, sio sweet tena. Yule alikuwa anamuona kwamba ndo mwenye hatima yake, haoni tena kitu. Ndoa inageuka inakuwa kichwa chini miguu juu. Ndoto alizokuwa anaziona kwamba tutaziachieve hazioni tena. Na huyo mtoto hajawahi kufundishwa kuomba wala sala ya Baba yetu mbinguni haijui. Alafu unakuja kumwambia my friend, kuna madhabahu ya kuvunja. Anakuangalia mara mbili tatu. Pastor Malisa anaongea kitu gani? I want to tell you, chochote unachokiona kinatokea kwenye maisha yako today ni kwa sababu kuna sosi mahali. Mungu anatafuta mtu atakayesimama aseme kuanzia leo kwenye ukoo na watoto watakaozaliwa, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, ili mradi umekaa kwenye nafasi yako, lazima boma lijengwe tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatafuta mtu, somebody ambaye ataeka akili kichwani. Bible inaniambia Daniel akajitia ufahamu. Baada ya kusoma maandiko akajua miaka ya mateso ya utumwa kukaa Babeli imekoma. Kwa nini tunaendelea kukaa Babeli? Tatizo la shetani akianza kukukamata, hata kama anajua muda wako ni kesho unaisha, hakuachii. Kama nielewe, kauliza wana wa Israeli walitakiwa kukaa utumwani miaka 400, lakini walikaa miaka 430. Na kuondoka ilikuwa mbili. Adui ana tabia akikumiliki anaona ni cha kwake. Hustahili tena kukitoa, of which is not good, wala sio kweli. Haimaanishi tatizo lonalo kwamba utaishi nalo milele. Haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Haimaanishi wewe hutakuja kuwa tajiri. Haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu ametupa nguvu kwenye mikono yetu ya kuwa matajiri. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja Moshi kuambia watu wa Moshi kwamba inawezekana tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili, kusimama kutokana na hili andiko tulilosoma. Kusimama ni kuhakikisha. Mwambie mwenzako kusimama ni kuhakikisha. Hajakuelewa, mtazame vizuri. Mwambie kusimama ni kuhakikisha. Bwana asifiwe sana. Unapoamua kusimama kwa ajili ya jambo fulani, hakikisha hilo jambo linatokea. Bwana asifiwe sana. Unapoenda mbele za Mungu ukasimama kwa ajili ya jambo fulani, hakikisha hilo jambo linatokea. Usiwe mtu ambaye unapapasa papasa mambo. Na watu wanaopapasa papasa mambo ni wale ambao wanakuja wanatendewa na anakimbia. Harudi tena wala hakumbuki kile ambacho Bwana alimtendea.